Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ameweza kutia neno kwenye video hii ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakimbiana jukwani, na Diamond Platnumz bwana akawa anasema kwamba vichuchu vya Zuchu ndo vinavyompagawisha zaidi na zaidi. Vichuchu vya Zuchu ndo vinavyomchanganya Simba la Masimba Dangote. Vile vile vichuchu ambavyo kina Diamond, kina Mange Kimambi wanasema oh, vichuchu bwana havina hii, havina mbele wala nyuma. Zuchu mara sijui ni mbaya sijui ni nini, lakini Diamond mwenyewe amekiri kwamba hivyo vichuchu kiukweli ndo vinavyomchanganya sana Simba la Masimba. Unaona bwana. So Juma Lokole pia akaamua naye kutia neno, ambapo tusikilize hapa Diamond Platnumz akiwa anaimba hivyo.
Wanasema eti na kuroga,
Ni kweli ila inawahusu nini?
unipendi na
Ni kweli ila inawahusu
eti wanasema Simba ni kicheche,
waongo sana, usije kuamini.
hata akinichezea umwilini wake.
Ati Whozu ni mwenzako simba la kufugwa mimi. Zuchu, vichuchu vyako vinanivuruga mimi.
Oh, Simba usijali, mimi wa umoja. Oh, kwetu hatokifala tutoibuja.
Haya bwana, haya bwana. Juma Lokole akaja akasema tubaki kwenye vichuchu jamani, tubaki kwenye vichuchu jamani, kwa sababu kwamba bosi anuniwi, muda wa kutafuta hela, ugomvi wote pembeni, wakitoka hapo kila mtu na kinyongo chake. Kwamba wakitoka hapo kila mmoja na kinyongo kwa mwenzie moyoni. Yakaja akasema kwamba sema Mondi bwana anajua kucheza vizuri na hisia za huyu dada, tena usiku yani usiku wa manane. Anasema kwamba Mondi apewe maua yake tafadhali, anajua kucheza sana na hisia za huyu mdada. Huyu akaja akasema kwamba nani anataka kuchezewa na maskini, hata anayeendelea kukua tajiri, kwamba nani anataka kuchezewa na maskini tena anayeendelea kukua tajiri, hata Zuchu anamchezea, kwani Simba akachezea wangapi wamekufa? Huyu alichokiandika kwa sababu kwamba nani ameangalia hii video zaidi ya mara moja jamani? Yani kuna chemistry kati yao hawa watu wawili bwana, kama wewe sio mtu wa mapenzi huwezi elewa. Anasema tunaelewa sisi, mimi pamoja na mume wangu ndo tunaelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba na wewe pia una vichuchu au ndo kanda mbili. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba tumebaki dilema, bora tubadili story, kwani Whozu kashahama. Huyu akaja akasema kwamba kama hujapenda gonga like, kwa sababu kwamba baadaye akose mume wa maana. Anasema kwamba mwisho wa siku anaanza kuishia kuoa vibenteni. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba hayo mungemshauri Tanasha Donna Oketch ni mrembo ila amekosa bwana hadi leo. Zuchu ndo wakati wake sahihi. Anasema mbaya kwenu lakini kwa Mondi ndo amefika. Kwa sababu kwamba mfano mzuri ni Tanzania ni sweetheart. Tatizo nyinyi mnadhani kila mtu ni timu bla bla. No. Anasema kwamba wengine jamani, tunasema vitu vya ukweli. Anasema kwamba anampenda kweli kweli Chuchu, lakini vitu anavyovifanya vitakuja kumkosti baadaye. Huyu akaja akasema kwamba anampenda Zuchu sana tu. Hapo sasa naona chemistry iko 100%. Endelea kumroga kwa mambo mambo mambo, wacha waseme kwamba unamtumia. Huyu mwingine pia akaja akasema hii kapo jamani inajua kuwaumbua wambea. Du, kwa sababu kwamba wambea tukutane nyuma ya tenti, maana sura zimetushuka kweli kweli. Akaja akasema spend your time dada, kila mtu ashinde mechi zake na kwenye muda wako tumia kama muda wako. Anasema kwamba hautopata tena hiyo time, hakikisha wananzengo wanaumia kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu bwana angelipata sura ya Tanasha Donna Oketch na shepu ya Hamisa, dunia nzima wanawake wote wangejiona yatima wa mapenzi. Huyu akaja akasema bado hujasema na tapako utasema, kwa sababu kwamba angelikuwa navyo vyote huenda hata asingependwa.
Yakaja akasema kwamba angependwa tu mwaya, riziki ya mtu haipotei. Anasema kwamba nishakunywa ila sijanywa maji baridi, na kunywa chai ya moto sasa hivi mpenzi. Okay, kwa sababu kwamba msichana anajua kweli kweli kujifariji huyu jamani, pole yake Mzanzibari wa mchongo. Kwamba Wazanzibari wamchongee sanamu, sanamu lake alafu liwekwe pale mwanakwereki au Jang'ombe. Huyu akaja akasema kwamba a very busy man. Kazi na bado anajihusisha na mambo ya familia kama kawaida. Kwa alivyo hapo, ukiambiwa juzi alitumia siku nzima kwa ajili ya birthday ya mwanae unaweza ukakataa. Kwa sababu kwamba na leo ametumia siku nzima tu juu ya Zuchu. Hata Tiffah alifanyiwa birthday tena kubwa, hamna jipya hapo. Hao watabaki kulea watoto na kukuja kwa birthday pamoja na bebe mama zake. Anasema Zuchu hawezi kataa watoto wa bwana wake. Huyu akaja akasema kwamba anastahili sifa, ni mwanaume na nusu aisee. Mwanaume wengine wangeshindwa kumpa muda mtoto wake kwa kigezo cha kazi, na hapo hajatumia muda kwa Zuchu, yupo kazini. Yakaja akasema naipenda sana sana hii kapo aisee, ngoja ni jiulize zangu perfume kwa ngoja nijipulizia perfume kwanza. Okay. Yakaja akasema kwani ni wapi Tanasha Donna Oketch alisema amerudiana na Diamond Platnumz, ila waja bwana mna shida jamani. Anasema kwamba dada wa watu atabaki hata hana habari kabisa. Maskini. Anasema kwamba kaachana na ugomvi, alafu wale ni wazazi pia. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie, mimi bado ni hater, mbona hii kapu imegoma kabisa. Anasema kwamba nimegoma kabisa kuikubali. Akasema kwamba ila tusemeni tu ukweli, hawa wawili kwamba ila tusemeni tu ukweli, huo mwili wa Zuchu ndio mwili wa mapenzi aisee. Unaona bwana. So yeah,